Hapa ndo nyumbani kwangu, ndo mshafika. Nilisikia habari zenu mmefika kule kwa Mwamvita, nikashindwa kuja kuwaona, mambo yalikuwa mengi. Karibuni sana. Na yupo bize na mua.
Ah, twashukuru. Twashukuru alhamdulillah, tayari tujafika, maana mambo ni mengi wallahi, maji mambo ya kuwa mengi, huku wapita huku, wapita pale, waenda huku, watokea mule. Maana Dar es Salaam bwana, waweza ukapita ukatokezea chooni kwa mtu. Tukapita mahali bwana, tumkuta mtu akatagogo, tukasema yalabi. Ndio mambo ya Dar es Salaam.
Ndo da tena hii.
Kuna jiji moja lile tu si aitwa nani yule?
Mm.
Aitwa nani yule bwana twamkuta pale nani?
Mm.
Achana naye.
Mm.
Ah, kiukweli sisi twashukuru twafika hapa.
Mm.
Jambo zuri la kumshukuru Mwenyezi Mungu maana twafika pale kwa nani yule Mwamvita twakaa kama siku mbili hizi. Twakaa siku mbili, si ndio siku mbili shehe wangu?
Siku mbili.
Twakaa siku mbili pale twasema sio vizuri. Tokea siku zote twafika Dar es Salaam twende tusimuone nani? Mwakombo, eh?
Mm.
Lazima tukamuone Mwanakombo. Kwa hiyo sasa
Mm.
tukasema tukamuomba, twafanya kumbembeleza bwana. Twaomba si twende, msiondoke. Twaomba si twende, msiondoke, kama yule mume wake yule.
Mume wake alo nzuri kweli, Mwenyezi Mungu amjalie bwana.
Mmeishi nao vizuri, ndio maana hawakutaka muondoke.
Ana roho nzuri yule.
Sisi wajua wastaarabu bwana, watu wa Tanga si wadogo, sisi wana wastaarabu. Wastaarabu sie.
Haya, mambo mengine.
Ah, kiukweli bwana, cha kwanza lazima tujue hapa wewe waishi.
Angalia kisu iko sijui kaondoka na kidole.
Sawa, nakiangalia bwana, tulia na wewe bwana.
Ndio basi lijimua hilo.
Ah, basi naukatia na wewe. Kwani tukatiane vidole au?
Ah, silikisu lipo na wewe bwana.
Ah, tukajua tukatiane vidole.
Muulize swali, tuamuze naye mambo mengi wewe.
Haya, nilikuwa naulizaje swali? Mjomba. Kwa hapa wewe waishi na mumeo ama waishi mwenyewe? Maana kule Tanga tulipata habari nyingi, lakini ndo hivyo hatukuzifuatilia sana bwana.
Habari gani mlizozipata?
Eh?
Ah, bwana.
Sio tuwapata habari kwamba
Mm.
wewe bwana wa wadaradara.
Dada
Mm.
Eh?
dada.
Wawacha wote.
Wawacha wote wewe sasa.
Amna, yule mume wangu yule tuliachana. Akaja wa pili tukaachana.
Mm.
Wa tatu tukaachana. Wa nne tukaachana. Wa tano tukaachana. Na mtafuta wa sita sasa hivi.
Hapana bwana, wewe wakosea.
Nakosea nini?
Wewe bwana mpo wangu wafanya kama ile fukula lambo, kila kitu unaingia. Kuna wakati natakiwa ulaziba hilo. Ah, usifanye hivyo bwana.
Sasa mjomba.
Yaani
Si wanakuja kwako?
Wewe tulia kwanza, mtu ateme nyongo, atema za kwake, mtulia, sikilize. Huyu asema kwamba wewe wakuwa kama fuko la lambo, hogo kitia latanuka, vitumbua kitia vyatanuka, mandazi nini yatanuka. Watulie, mtoto wa kike wa Kitanga, utafute bwana uolewe. Ala suma lula ufale wa dusi matula huyu kashantimua nyongo yangu.
Sasa bwana, mimi niko naomba kitu kimoja. Cha kwanza, kama waona kushindwa kukaa nao wanaume, ni bora ukaamua ukaenda hata pale Buguruni.
Kwani wanaume mimi si wanakuja kwangu, kwani mimi naenda kwao?
Ah, viwanja vipo vingi bwana, watu wazilisha bwana. Mbona ufanye hivyo bwana?
Kwani nyinyi nakuja kuomba hela?
Ah,
Wewe tulia kwanza, mtu kasema hebu nenda wantie nyongo, nenda katondele maji ya kuoga tena kachemshe kailike dawa kila kitu sote, chemshia maji kafe wachemsha vuzo.
Na
Nenda bwana wewe na dola yako. Hapa mpo tuwakosa bwana wewe.
hatuna mpwa hapa, mpwa wacha wote.
Watu sita.
Atia aibu. Atia aibu bwana yule. Atia aibu bwana. Alafu mimi mpo mwenyewe nitaka nimtongoze.
Asalala.
Hii mjomba yule.
Kweli afu huyu eh? Halafu mimi hata yule wa kule Mwamvita yule.
Ulikuwa unamwangaliaje?
Ah, yeye mwenyewe tu nikienda uani vile nimevaa t-shirt ile, aniangalia.
Nikuangalia.
Anasema, "We mbona wawa kama lijisimba una magoya?" Eti na magoya kwa tumbo wewe tunaambia.
Ah.
Eh.
Basi yule takiwa wamlia ngogo yule, afu turudi kule tena tuenda naye sawa.
Au namlia chigonde.